Na sana sana nilisikia machungu mengi baada ya kutafuta msikiti kakosa. Mimi nikakumbuka wasichana wangu wote watatu ni Waislamu. Ndio nikaamua mimi na mama tutoe hii msikiti bila kutaka kitu, iwe nyumba ya Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye channel yenu muipendayo ya Straight Path Dawah. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo, na hapa nimetembea kwenye ujenzi wa msikiti wa hapa Kiteng'ei unaojulikana kama msikiti wa Mzee Daud. Baada ya mapumziko ya muda mrefu tumeweza kurejelea kwenye shughuli za kawaida za dawa na vile vile ujenzi na mambo mengine yanayohusiana na dawa, kwa sababu dawa ni pana na ina mambo mengi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja ikiwa sasa tumeingia kwa mwaka wa Gregorian 2024 na leo ikiwa ni tarehe 7, na tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya updates. Msikiti sasa umeanza tena kuendelea, na hapa tulipofika tunajenga ring beam, na muda si mrefu inshallah tutaanza kupaua. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya updates na vile vile kukuomba wewe ndugu mpendwa mtazamaji unayetazama, ungependa kuchangia katika mjengo huu, uweze pia kutia mkono wako inshallah, uweze kuchangia chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika riziki zako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa sasa hivi tumefikia, tunahitaji tununue na mbao, tununue mabati ili tuweze kupaua inshallah biidhnillah. Kwa hivyo sasa ndugu zangu, mtu yeyote angependa kuchangia, namba ya mchango inshallah ni hiyo ambayo unaiona hapo. Na hapo mwanzo tulifanya kosa kidogo kwenye namba ambayo tulitoa, lakini hamna neno limeharibika inshallah, tunarekebisha mambo inshallah. Kwa hivyo mtu yote ambaye angependa kuchangia katika hii project ama katika ujenzi huu inshallah, unaweza ukatuma kwa M-Pesa namba ambayo iko hapo kwenye screen yako ya +254 722 600 533, +254 722 600 533. Kwa wale wa kulipa na M-Pesa, enda kwa lipa na M-Pesa, buy goods and services, unaweka nambari ya till number 558297, itakuletea jina la Straight Path Association. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, hii ni nafasi nzuri ya kuchuma thawabu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie katika sadaka zetu, na inshallah tuzikute siku ya Kiyama katika mizani zetu za hasanati. Ndugu mpendwa mtazamaji, kama huja subscribe, usahau kusubscribe kwenye hii channel. Ni channel ya dawa ambayo sisi kazi yetu ni kufikisha ujumbe wa Uislamu mitaani, mashinani na popote pale. Ni dawa wakati wowote, pahali popote. Usisahau kusubscribe na kushare content zetu ili watu wengi wazidi kupata ujumbe wa Uislamu. Na wale wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha sana kwenye dini ya haki, na Mwenyezi Mungu awaongozeni inshallah. Nasi pia Mwenyezi Mungu atuongoze katika hiyo hiyo njia tuliyoifuata iliyonyooka. Usisahau vile vile kuwajulisha wengine kwamba kuna mjengo kama huu unaoendelea, mjengo wa msikiti wa hapa Machakos kwa Mzee Daud. Ni ardhi ambayo ilitolewa na mzee marehemu Mzee Daud, mzee aliyesilimu, na baada ya wiki moja akawa ameujenga msikiti wake wa udongo. Na baada ya hapo Waislamu wakajitolelea wakasema, hapana, tutajenga msikiti bora zaidi. Kwa hivyo ndo hapa tumefika, na tumeanza tu mwezi huu ulioisha ujenzi huu, Na hapo tulipofikia bila shaka ni kazi kubwa imefanyika, na hapo palipobakia tunaomba tushikamane ndugu zangu, mwenye kingi mwenye kidogo, tuweze kuchangia kwenye nambari hiyo ambayo nimewatajia hapo inshallah, ili tuweze kuharakisha tumalize twende kwenye project zingine ndugu zangu Waislamu. Inshallah mimi sina la ziada, ni kuombeeni tu kwa Mwenyezi Mungu atukubalie katika sadaka zetu na ibada zetu, na maiti wetu wale waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu, awaingize katika jana kwa rehema zake. Na kufikia hapo sina la ziada, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.